Kwa jina naitwa Dr. Edmund Mgeni, ni mkuu wa kitengo cha kusimamia ubora wa huduma katika hospitali ya mkoa ya Dodoma. Kitengo chetu kinafanya kazi kubwa moja. Kazi yetu kuu ni kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ni huduma bora. Na tunaposimamia huu ubora wa huduma, kuna maeneo ambayo tunaangalia. Eneo la kwanza tunaangalia usalama wa huduma ambazo zinatolewa kwa wateja wetu. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kila huduma ambayo inatolewa kwa mteja inakuwa ni huduma inayozingatia usalama. Na ndio maana unapokuja katika taasisi yetu au katika hospitali yetu, kabla hujapata matibabu lazima tukufanyie vipimo, lakini pia hata kama matibabu yako unatakiwa ufanyiwe upasuaji, pia lazima tukufanyie uchunguzi kabla ya kufanyiwa upasuaji. Lengo ni kuhakikisha kwamba unafanyiwa upasuaji, lakini mwisho wa siku kunakuwa na matokeo chanya yale ambayo yamekusudiwa. Lakini eneo la pili ambalo tunaliangalia kwenye usalama ni uharaka wa huduma. Matamanio yetu kama taasisi ni kuhakikisha kwamba mteja anapokuja katika taasisi yetu anapata huduma kwa wakati. Na ndio maana mkakati mmojawapo ambao tumeuweka katika taasisi yetu au tumeuanzisha ni kufanya ugatuzi wa huduma. Zamani huduma zilikuwa zimetawanyika, lakini kwa sasa tumechagua baadhi ya maeneo hasa yale ya kuingilia kuhakikisha kwamba mteja akifika kwenye hilo eneo ana uwezo wa kupata huduma zote muhimu. Kwa mfano ukifika kwenye ile eneo kwenye jengo la dharura, zinapotolewa huduma za dharura, huduma zote za msingi unazipata pale. Huduma za kiuchunguzi utazipata kwa maana ya maabara, lakini pia kuna huduma za x-ray, ultrasound utazipata, lakini pia ukihitaji dawa utazipata. Kwa huduma zote zile za muhimu zinapatikana. Lakini pia ukija kwenye upande wa bima, pia kwenye jengo la bima huduma zote muhimu zinapatikana. Kwa hiyo utajiandikisha, lakini utakutana na daktari. Ukihitaji vipimo kwa maana vya maabara utavipata pale pale bima, lakini pia ukihitaji huduma za radiology kwa maana ya x-ray na ultrasound zinapatikana pia eneo la bima pamoja na dawa. Kwa hiyo haihitaji mteja azunguke muda mrefu ili kupata huduma zake. Kwa hiyo hiyo imesaidia mteja anapokuja basi anapata huduma zake kwa uharaka na kwa urahisi. Lakini pia ukienda jengo la kina mama, pia tumetengeneza hayo mazingira kuhakikisha kwamba mteja anapata huduma. Kuna huduma za kujiandikisha, huduma za kiuchunguzi kwa maana ya maabara, lakini pia kuna ultrasound, lakini pia una uwezo wa kupata matibabu kwa maana ya dawa, lakini pia ukihitaji operation, jengo la upasuaji linapatikana pale pale kwenye jengo la akina mama. Lakini pia bado tunaendelea kupanua na maeneo mengine, hata ukienda macho pia tumeweza kufanya ugatuzi wa huduma. Ukienda pale kitengo cha macho utakutana na daktari, lakini pia utakutana na huduma za dawa, kwa hiyo utapata dawa eneo lile. Lakini pia hata eneo la ICU, ndani ya ICU yetu ukifika pale huduma zote za muhimu mteja ambaye amelazwa pale anaweza kuzipata. Wito wangu kwa wananchi, nipende kuwakaribisha wananchi wote wa Dodoma pamoja na mikoa ya jirani waje katika hospitali yao ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kupata huduma kama ambavyo mmesikia. Hospitali yetu huduma zimeboreshwa, tunatoa huduma ambazo ni bora, vipimo vyote muhimu vinapatikana. Kwa hiyo ninawaomba mje, tunawakaribisha mje muweze kujipatia huduma.